Good afternoon and welcome to ACMI TEENIEZ Talk Show. I hope umekuwa poa kabisa. We are also good, we thank God. And welcome to another episode of our talk today. Na leo tuko na story moto kidogo na story inaguza kidogo and it relates to kazi yenye huwa tunafanya. Enyewe kuna kazi unaweza fanya and then msee akwambie we acha umama. Sijui kama kuna kuanga na ubaba na ukanko na ukazin. All that I don't know, but all I know is that in our society kuna jobs zenye zinakuanga defined. Hii ni job ya mama, hii ni job ya mzee, hii ni job ya wanaume, ya wana madem I mean. But all in that, that is what we are discussing today. And I'm not alone today. I have wonderful guests wako hapa, and then I have an audience, and I welcome you who is watching us online. Karibu sana. May God bless you even as we roll on together, as we learn together, and I know we will learn. And before we start, manze tulienda mtaani and wase wa mtaani walikuwa na mambo ya kutuambia kuhusu gender roles na wakatuambia mambo mob. So before we start, I would like us to go to mtaani tusikie change walikuwa nayo, and then we will be back, we speak it out, and I know we'll be blessed together.
Tena tumerudi hapa na Nasi. Hii ni ile show tunaitanga TEENIEZ Talk Show, na leo tunataka kujua zile kazi sisi hufanya kama sisi madem. Are we supposed kuosha vyombo na nguo peke yake, ama maboi are they supposed kuchota maji na kwenda kwa duka? Mi naitwa Joan and join us, tunataka kujua kwa hii street ama kwa hii place au wasee wako na views gani kuhusu gender roles. So join us.
So hi guys, it's me, your girl Alice, and leo tuko hapa na Nasi, tuna interview watu, and today the topic is about gender role. So wewe kwenye uko, do you believe kuna kazi za wasichana na kazi za vijana? So that's what we are here to find out. And here I have my friend, atatuambia jina yake, then atatuambia opinion yake. So mambo,
Ni sisi wapi?
Poa,
uko tu?
Si ingekuwa.
niko tu.
Aya, sasa utatuambia jina yako.
Kwa majina ni Tadeno.
Unaitwa Den. Believe kwa hii society kuna kazi za msichana na kazi za kijana?
Yeah, mi naamini sana.
Okay, kwa kwenyu do you have a sister cha vyombo ama hiyo ni kazi yake?
Hiyo ni kazi yake.
Sio ni kazi ya sister yako.
Ah,
So wewe huwezi osha vyombo sister yako akiwa ameketi hapo, na huwezi osha nyumba akiwa ameketi hapo.
si. Ah,
So wewe kazi yako ni kutengeneza decoder, kuweka aerial, kutengeneza hizo za mifereji ya maji and all that.
yeah.
So una believe kazi ni ya, kuna kazi yangu kama mwanaume na kuna kazi yake kama mwanamke. So hapo ndipo una stand.
Hadi ya indifferent. So ulikuwa unaenda unapewa advice kukiwa na wanaume na mademu. Mademu na ulikuwa unafunza kupika hadi ukiangalia from future. Huwezi kasema nini. Wanaume kutoka kitambo wamefunza kupata mwanaume ana hard ama unaweza kupata demu amefunza kupika. So according to the past inatuleta to future. So haifai kuacha iko muhimu.
Oh. Also una kwa hivyo wewe unasimama na tradition zenye zilikuwa that kuna kazi ya mwanamke na kuna kazi ya mwanaume.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu anastahili kuingilia kazi ya the other gender, si ndio? So asante sana.
Hi guys, naitwa Jane. Hii ni tunaendanga ACMI mentorship na niko na beshte yangu hapa, so nataka kumuinterview. Aya, ni aje?
Poa.
Unaitwa?
Naitwa Derek Moffat.
Aya, si ni wase wa nini ACMI, tunaendanga mentorship. Ah, for example, uko na sister? Aya, uko na sister. Au unaweza fanya kazi sister yako akiwa nyumba?
Hapana.
Ama for example, kama venye huwa mnacheza PS, mbona mademu huwa hawafanyi kitu kama hiyo?
Juu hiyo haijazoeleka na mademu hiyo. Kucheza PS huwezi wapata wakicheza.
Lakini si unasaidianga sister yako ama?
Si sana.
Aya, akiwa ameshikana ama?
Ni kusema kaa kumsaidia labda kuosha vyombo lakini kuosha nyumba bado.
Sawa, that's all.
Yes, naitwa Testimony na leo topic yetu ni gender roles na tuko huku mtaa ya Nanasi Na tunataka tu kujua maneno kiasi tu tunauliza. Yeah, niko na rafiki yangu hapa, tutamuuliza swali. I hope atakuwa tu willing kunijibu. So unaweza jiintroduce, niambie unaitwaje?
Ashley Nyambura.
Yeah, so we Ashley, una believe kuna kazi ya wasichana na kuna kazi ya vijana ama?
Yeah.
So we uko na brother?
Yes.
So kazi ya wasichana wewe unafanya nini home? Brother yako hawezi fanya hiyo, hawezi. Ama ukimwambia aoshe ni noma.
Kuna sometimes wanakataa.
Oh yeah, niko na swali tu ya mwisho. So we ka hizi kazi zenye wanasemaga ni za vijana, we unafanyaga ama ni noma tena?
Naweza fanya.
Kama gani unafanyaga gani? Hebu tuambie tu, share with us. Wewe unalima? Sawa, thanks.
Sasa naitwa Joan kutoka ACMI na tuko kwa hii mtaa yetu ya Nanasi and I have one of my friends. Sasa unaitwa nani? Joanna, nikuulize swali, uko na brother ama sister? Both. Uko na brother? Brother mkubwa ama mdogo? We do you believe kuna kazi ya wasichana na vijana? Brother yako anaweza osha vyombo?
Eh.
Na wewe unaweza kwa hivyo ukiosha vyombo yeye anaosha nyumba, ukiosha nyumba anaosha vyombo. Oh, sawa, asante, Mungu akubariki.
Hi guys, ni sisi tena and tunataka kujua more about gender roles. So niko na best yangu hapa and ningependa tuambie what's her name. So sasa unaitwa nani?
Poa. Masi.
Masi.
Yeah.
So Masi, nikuulize, umekuwa ukisikia kuhusu gender roles. So ningependa uniambie what's your view on this?
Okay, mi naona hakuna kazi specific ya dem ama kazi eti specific ya boy. Like kila msee ana fit in. Naweza if it's a must kama okay, kama kuna msee mwingine anaweza nisaidia, I have to. Like if I have to, I just have to do it.
Okay.
Yeah, I can. So kama if I have nothing like it's too worked up, like I just have to go. Naenda. I have no issue.
So in short, what I'm trying to get ni ati wewe unaona kukuwe na equality in both the male and the female, like.
So hi again, the topic is still gender role. Do you believe kuna kazi ya msichana na kuna kazi ya vijana huku nje? So I have my next guest. Mambo, so utatuambia jina yako na we kama uko na kazi utuambie ni kazi gani unafanya.
Poa sana. Oh, mi naitwa Jemo. Nafanya kazi ya shop. Pia unaweza niita shopkeeper. Yeah.
So asanti. So Jemo, leo topic yetu kwa TEENIEZ Talk Show tunaongelelea gender roles. As in, kuna kazi za vijana na kuna kazi za wasichana. Kuna watu who believe kuna kazi za msichana na kuna kazi za vijana, lakini kuna wengine hawana hiyo. Sasa wewe umesimamia wapi? Do you believe kuna kazi zenye mimi kama mwanaume naweza fanya na kuna kazi siwezi fanya? So tuambie.
Okay, mi naweza sema hakuna kazi yenye huwezi fanya wewe, yenye mimi naweza fanya.
So una believe kama naweza osha nyumba na nioshe vyombo, wewe unaweza fanya tu hivyo the same, si ndio?
Mm. Mm.
So we do you have a sister?
Yeah.
So kwa hivyo ukiwa kwa hauna sister yako, so kama ni kuosha vyombo, anaweza keti uoshe vyombo na anaweza keti uoshe nyumba.
Yeah.
So hivyo ndio una believe. Una kuna watu wengine wao wana believe ati mimi kama mwanamke siwezi osha vyombo sister yangu akiwa hapo, na siwezi osha nyumba sister yangu akiwa hapo. Mimi kuna kazi yangu kama wewe, watu kaa hao wenye wamestick na hiyo decision unaweza waambia aje?
Naweza waambia as in yani hakuna huwezi choose kazi, kazi ni kazi. Yeah. So kama mi nifanye kazi ya kuosha vyombo, wewe unafanya ya kufua. Mm.
So una believe ni kushare, naweza osha vyombo na uoshe vyombo, uoshe nyumba na mimi nioshe nyumba, si ndio? So asante sana. So mmejisikililia. So wewe, what do you believe? Stand yako ni nini? Una believe unaweza osha vyombo kama mwanaume ama una believe unaweza tengeneza aerial kama mwanamke? So that's all. Thank you until next time.
Asanti sana timu ya mtaa. At least umewasikia vile mmekuwa. It was fine and hizo views na comments tumezi appreciate sana sana sana. May God bless you. Sasa iko kwetu. And hii swali ya kwanza ningependa kuuliza in relation kwa chenye tumesikia kwa mtaa. Kuna msee amesema kazi ya kuosha vyombo inakuanga ya madem, na kuna wengine wamesema we can do this work together. I want us to start with a word that wazungu waliita house, inaitwa house chores. Nikiwa mdogo I was used to say house chores.
Lakini nikaambiwa ni house chores. So, our guest today, tutaanza hapa kwa huyu beshte yangu mwenye ako karibu. Atajiintroduce, tuambie jina yako.
Mi naitwa Ian Njogu. Yeah.
Ian, sasa house chores, kazi kaa kufagia, kuosha nyumba, kuosha vyombo, hiyo kazi inafanyiwangwa na wanaume na wadada ama inakuanga aje? Hiyo kazi ni ya nani?
Ukiangalia sana huko home unapata kaa ni kuosha vyombo, unapata ni wasichana wanaosha, but pia si tunaweza osha, si kama men. Tunaweza osha juu unapata kaa mimi nikipata kazi kaa ni kufungua area huko juu, mi nitapatiwa huko, lakini msichana hawezi panda kwa mabati aende ati akafungua area. So kuna hizo, kuna kuwaga kume categoriziwa, msichana afanye hivi na mimi nifanye hivi. Yeah.
Okay, so kwako unaweza sema tukiwa home sisi wote, it depends na job yenye iko, msee ndiye atafanya chenye kimepatikana at that particular moment. Okay, that's good. That is Ian. And then on my left, acha patiana mic kwa hi.
Hi.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace.
Yes.
Grace, una brother nyumbani?
Yes.
Brother huwa anaosha vyombo na nyumba?
Eh.
Okay, so what is your take? Are we all supposed to do that? Kuosha vyombo, kuosha nyumba, and as you face our camera? Yeah.
Tunajua kitambo kulikuwa na hiyo culture, kuna kazi ya wasichana na kazi ya wavulana. Lakini venye tunaendelea kugrow even in the whole world, inafika mahali sasa hakuna kazi ya mwingine juu maybe let's say you are the only boy at your home. Utasema sasa ni mama atafanya kila kitu, mimi sitafanya hizo vitu. So mi kulingana na mimi, kazi ni kazi, na kama imekupata at that moment na wewe ndio uko available, just do it. Sioni kama kuna appropriate kusema kuna kazi ya wasichana na vijana.
Okay, at least tumesikia view ya a gent and a lady, lakini twende kwa gent mwingine atuambie hii story, especially ikifika kwa men. Men kumwambia aoshe vyombo inakuanga ngori yake kivyake. I want atuambie yeye anatake hiyo story aje. Ako na sister nyumbani. I want us to take this scenario. Tuko na sister nyumbani na sisi wote tuko home. So ni mimi ataosha vyombo, mimi nipike, afue, mimi nifagie, or what will, ama itakuwaje? And I want us to go to Paul. Paul,
Yes.
good afternoon. We hiyo story umeichukulia aje?
Afternoon to you. Hiyo story vile iko, nitasema kama vile mmoja wetu amesema ya kwamba kitambo ulikuwa unapata kuna roles zenye zilikuwa ni za ladies na roles zingine zilikuwa ni za boys. But in the dispensation that we are living today, ninaweza sema hakuna kazi ya boy na hakuna kazi ya dem. Kwa sababu unapata ninaweza kuwa niko pale home na mimi ni boy na maybe the sister is not around and vyombo ni chafu, hao ni chafu, nafaa nichangamke, ikuwe ni kama responsibility yangu, nisimngoje hadi ile time atakam ati ndio atachangamkia hiyo story.
Okay.
Yeah.
That's great. Tukiwa hapo kwako Paul.
Yes.
Tukiwa kwa church, kuna venye tukiosha church, wasichana wanapatiangwa rag na men wanaambiwa wabebe bucket ama wabebe maji. What do you take of that? And wanaume wanakataa kabisa kubend kuosha hiyo church. Wanasema ni kazi ya ladies. What do you take that scenario pia?
Okay, my take on that, kuna kitu kinaitwa kudivide responsibilities, because if it will be very hard for a lady ainue ile bucket abebe maji na ikuwe ni rahisi kwake kuchukua rag aoshe church, nita prefer yeye aende achukue hiyo mop amop church na mimi nimletee maji, kwa sababu itakaa ngumu yeye kubeba kitu mzito.
Maji.
Yeah.
Okay, so si mgongo ya mwanaume ngumu kuinama.
Hapana, tunaweza bend vizuri tena sana.
Okay, that is it. Let's appreciate him. Thank you, thank you, thank you. I want us to go now to a real question and a real issue yenye imekuwa ikiaffect familia zetu. Now, let's go to food. I know food also relates to the gender roles. And nataka tuambiwe, And tutaanza kwa Derek. Derek, tukiwa home, nani anastahili kuserve food tukiwa nyumbani?
So mi like nakumbuka kitambo nikiingia kitchen, sister yangu ananiambia kitchen ni ya wamama. Lakini saa hii hadi yeye ndiye ananiambia, si unipikie.
Okay. So that is what your sister tells you. Okay, so it's okay kama unaweza pika ama unaweza nini, but now in the kuserve food, nani anastahili kuserve food kwa familia?
Kuserve.
Yeah.
Si, mwenye tu amepika ndo ataserve.
O, mwenye amepika ndiye ataserve food. Irrespective of who or who.
Eh.
Okay, and tukiwa kwako Derek, who is supposed to be served food first?
Kama ni
Tukiwa na baba, tukiwa na mom, tuko na brothers na sisters. Ni nani anastahili kuserviwa food wa kwanza?
So juu mimi ile environment nime grow up nayo, so sikuona dad, so mi nimezoea tu ni mama na serve first.
Okay. So mama anakula wa kwanza alafu sisi tunaendelea. Oh, wow, that's really great. And I want us to go on my right and I want us to ask a lady that question. Ni nani anastahili? And our viewers, you can also give us your take. Nani anastahili kuserviwa food wa kwanza and nani anastahili kuserve food tukiwa nyumbani? So let's go to her. Utatuambia jina yako. Yeah.
Okay, mi naitwa Yvonne.
Yvonne, nani anastahili kuserve food tukiwa home?
Eh. Mom.
Ni mom. Nani anastahili kuserviwa food wa kwanza tukiwa home?
Ni babangu.
Ni baba.
Eh.
Alafu twende nani?
Sasa tunaanza na baba. Alafu so ni mimi ndo nitapakua.
Yeah.
So nitapakulia babangu. Alafu nipakulie mamangu. Nipakulie mabrothers zangu, sasa mimi ndo nitakuwa wa mwisho.
Oh, wewe ndio wa mwisho?
Eh.
That's great. That's great, Yvonne. And now I want us to go to a lady. It's getting sweeter. I want us to go to a lady mwenye atatuambia according to her, hii story inastahili kuenda aje? Nani anastahili kuserve food kwa familia na ni nani anastahili kuserviwa food wa kwanza kwa hiyo familia? So you greet us, tell us your name and then utatuambia nani.
Habari zenu.
Fiti sana.
So mi naitwa Christine Ruth, but people call me Ruth.
Yeah.
So hiyo part ya kuserve, I think hizo zote tumepeana haziko rigid. Zitavary na different environments, who is around, who is not around. But maybe in a setting where there is, venye umesema, mother, kuna father, mother, children, au sasa wadogo kabisa, na kuna sasa masista na mabro wakubwa.
Yeah.
So personally I think according to the order of authority, mzae ndio anaenda, wacha niache kuita mzae that, but dad ndio anaenda na hustle huko nje, which is not like lazima, but ile respect tunampea yeye ndio anafaa mimi venye naona na venye setting ya kwetu iko, yeye ndio anaserviwa wa kwanza juu ya heshima.
Yeah.
Alafu sasa kama kuna watoi hapo sasa, mama atashughulikia pia watoi, na kwa kuserve food, mama anaserve the husband.
Yeah.
I can go to serve my dad juu ninaweza mwekea kidogo sana. So si ni wife yake anajua tumbo ya dad venye iko.
Yeah.
And then maybe akiamua ama asipoamua, atatusavia si wengine, but sasa dad, alafu watoto sasa hao wadogo kabisa, alafu ajiserve yake. Sisi wengine hapo tujipange, we are equal sisters na brothers, lakini inafaa kupeanwa in the order of the brother and then the ladies, juu ladies wanaweza rudi kitchen wapike ikiisha along the way.
Tukiwa kwako. Are men supposed to serve food at home?
Are men supposed to serve food at home?
Yeah, ni yeye amehustle food hiyo yote, lakini anastahili kuserve familia yeye kama mwanaume.
Okay, inakaa funny nikiona dad akisimama kutuserve.
Yeah.
But kama ako willing, you know it, kama ako willing hatuwezi kata, though ita feel weird. As ladies we have been put to that place yetu ni kusubmit na kurespect the men.
Yeah.
So matters ya kuserve food and all that, hizo ni majukumu ndogo ndogo bana tunaweza fanya. Hatuwezi kaa chini to expect mabro to serve, though my brother serve me, us tuko wengi, wao wananiserve na huwa ninawa appreciate sana. Na saa zingine wanakaza. So I think majorly the ladies hiyo part ya kuserve, kupakua ni yao.
Na kupika either way, na the order ya kukula inafaa kuwa, my opinion ni from the males and then to the ladies.
Okay, hiyo ni yeye amesema, nisiambiwe na mtu, hiyo ni mimi. She said male first, which I appreciate. Juu niko hapo, juu niko hapo. Thank you, our viewers. I can see Caro, Teacher Willy huko, Wanjiru, Nancy, Frank, and all who have joined us. I appreciate you so much. Let's go to our other question. And nataka sasa hii tukue real. Home kwetu, ni nani huwa ana set rules na regulations za home? Is it supposed to be the dad? Is it supposed to be mom? Ama ni brother mkubwa anakuanga disciplinarian wa home? Nikichelewa, nani ananiulizanga ulikuwa wapi? Now, is it supposed to be the dad, the mom, the brother or the sis? And I want us to go on my right. Ian, tuko kwako. Nani huwa ana set rules nyumbani?
Me, according to me.
Not according to you, how you know?
Yeah, how I know. Yeah, mom home mi ndio huwa na set rules. Juu unapata kaa time dad unaweza pata amechelewa job. Sasa mi nikiingia nikuwa nimechelewa, dada yuko hapo ati aniulize umetoka. Mom ndiye ako hapo, mama ako kwa nyumba, so yeye ndiye anajua kila kitu kunihusu. Nikichelewa ni hata niulize umetoka. So mi naelewa ni mama anafaa kuset.
Okay.
Yeah.
So home huwa tunacheza na rules za mom kabisa. Okay. Yeah, you can pass the mic to Yvonne. Yvonne, home nani huwa ana set rules?
Mom.
Mom.
Eh.
Nani huwa ana determine saa zenye tutafika home na saa zenye tutatoka hiyo nyumba?
Mamangu.
Okay, ni mom.
Eh.
So that is a mom thing. About the discipline of the house. It's mostly a mom's thing. And I appreciate what Ian has said, because mom ni yeye tuko na yeye sana na dakika mingi, and wazee mostly huwa wanaingia late. And I want us to go to Paul. Paul.
Yes.
Si utakuwa na familia?
Nitakuwa nayo.
Na vile wewe unaona, who is supposed to set the rules of the house?
I'll start na vile one of us here amesema. In most cases unapata the moms ndio wako na the most time with the children. So wanajua huyu mtoto mahali anahitaji discipline, mahali anahitaji kufinywa kidogo, mahali anafaa kuongeleshwa. So unapata mama mara mingi ndio ana discipline watoto, ana set rules fulani. But I think in my time, nikiingia pale, I'll have good time with my children, such that ninajua huyu mtoto discipline yake iko hivi, na ninajua mahali njia yenye ninafaa nipitie ili nimrekebishe.
Okay.
So at least the dads should have time for their children, wajue watoto wao wanaendelea aje.
Okay, I've heard of a scenario where mtoto anakosea, and akikosea, anaambiwa the mom is blamed, anaambiwa ni wewe huangalii watoto wako vizuri, ama you are not disciplining the children well, so it's your fault the children are not disciplined. Is that fault supposed to be to our moms, ama pia the dad is supposed to take a responsibility in the discipline of the children?
Yeah, unajua unapata saa zingine mom anachapa mtoto. Na huyu mtoto wakati anachapwa, dad anaambia mama, "Hapana, usifanye hivyo." So I think if mtoto amechapwa na mom na anakuja kwangu ati nimtetee kwa mom, kwanza hata mimi nafaa nimchangamkie, alafu turudi tujue shida ilikuwa wapi. So the dads should not show the children ya kwamba the moms are bad. Show them that the mom is doing the right thing and ndio mtoto akuwe poa.
So hakuna cha kama mi na ka baba, ile nyumbani ya baba na mom.
Hiyo ya kama mi na ya baba, mimi hiyo sitambui.
Okay. Wow, it's getting amazing and I'm enjoying each and every conversation that you're having. And I want us to go to the next thing that I want us to discuss. Nataka tutoke kwa familia kidogo. I want us to go to our churches. Mimi kwa kanisa yangu zenye nimepitia, I usually hear ikisemwa, ikifika ni time kunapikwa, Our moms ama the ladies wanaambiangwa endeni mkapange. For example, if ni kesha, inasemekananga wamama mjue chai yenye itapikwa kwa hiyo kesha ama food yenye watu watakula vile watasaviwa. Why is it not a dad thing? Ama wanaume hawastahili kupanga hii maneno? And then ikifika ni projects kama za churches zetu zenye tunakuanga nazo, mostly the head of the projects anakuanga ni baba ama our fathers. Now, is it defined that kupika kwa church zetu lazima ikuwe ni moms and then kwa projects lazima ikuwe ni dads? I want us to give an experience of our families and our churches venye ziko. Kwa church zetu ni moms huwa wanapika chai ama ni dads? I want us to go on my left. Yeah, I want us to start with Derek. Derek, ni nani anastahili kupika chai tukifika ni church zetu? Is it the moms or is it the dads? Nani anastahili kupika chai?
Mi na believe kila mtu anaweza pika kama Paul akiamua hadi akisikia wamama wameambiwa, pia yeye no aende na aseme anataka kupika.
Yeah.
Haizi katazwa. So kila mtu anaweza pika chai.
Okay, kwa church yenu inakuanga aje? Ni wazee wanaambiwangwa mjue chenye tutakunywa?
Sijaisikia.
Okay. Yeah, we can pass the mic to Grace. Grace, church yenu kuna kuanga aje? Nani anapikanga chai kwa church?
Mostly the women.
The women. And then inakuaga defined kabisa wamama ndio wanapikanga chai kwa kanisa.
Sometimes like maybe other than tea, maybe you are cooking maybe ugali.
Yeah.
Sometimes you need the men to come and do the heavy work like cooking the ugali. Like it's not iko kabisa ati personal kabisa ati ni lady lazima aende kitchen.
Yeah. Okay, na projects za church mbona inakuanga mostly ni wanaume wana head? Is it a scenario in your church?
Okay, in our church mostly it's men, but also pia kuna wanawake wengine wako the heads.
Okay.
So hakuna ati mwanaume pekee ndo amesemekana yeye ndo anaweza kuwa leader. The other women who are very good leaders and na pia kuna venye kuna ile availability, like most of the women, we are very busy at homes, and the dads that they are mostly they are available for such work.
Okay, that's great. I would love us to go to our far end and tuulize hizo sufuria wanaume wakiweza shika zinaweza wachoma mikono.
Ah, haziwezi wachoma.
Yeah, and why is it it's a women thing kupika chai kwa church, kupika food kwa church, kuserve?
I think by the society norms as it is, hiyo ni responsibility ya the ladies. You know, these responsibilities have been divided very well ili kusikuwe na conflict. Hii kitu ikikosa kuhappen, as in tusikuwe tukiexpect huyu mwingine ndio anafaa kufanya, as in zimesetiwa hivyo na vile tu nilikuwa nimesema haziko rigid. So but I've noticed in venye tu nime notice maybe in our society, wacha niseme maybe kama church yetu, for the older generation, wacha juu sisi ni wale wadogo wachanga, for the older generation kama nishaiona wanaume kwa kitchen wakipika chai, ai, hapana. So the ladies do the kitchen things. Maybe wanaume wataenda kufanya story kama kuna kuchinja. But for the younger generation, so tumeenda kesha and imefika ile kama saa yenye watu wanasikia njaa na baridi, ninaonanga wote wakitoka kwenda kitchen, the gents and the ladies. And then we just help each other out there. And maybe looking into the scripture inatuonyesha we are equal and we ought to submit to one another. But kuna, you know, in the spiritual there is authority mwanaume amepewa, lakini sasa hii authority haimaanishi kama kuna mtu wa kupika chai hatapika. So I think as the days are going by, things are changing. The men are more receptive into going into the kitchen and doing the work yenye ilikuwa imesemekana ni ya mwanamke. So I think hiyo yote ni apart from the set gender roles, but kuna ile yenye individual mwenyewe anajiamulia, hey, mi msee, mi sina shida na kusugua sufuria, sina shida na kuserve chai.
Okay, tukiwa kwako.
Yeah.
Si lazima, okay, it's true, hatuwezi fit sisi wote kwa kitchen. But can men participate in that cooking, like in any other way apart from kushika sufuria, kuwasha hiyo moto? Can men participate in any other way in the cooking?
In the cooking? Okay, tuseme kitchen hawawezi toshea. It's not a must, but even their presence makes a lot of difference. Hata kumwambia nipatilishie hiyo, it makes a lot of difference.
Yeah.
And also they get to learn. They get to learn how things ought to be done. Juu kuna time kama we kuna time ulikuwa unajikalisha, si ndio?
Yeah.
Hakukuwa na lead wa kukufanyia hizo vitu zote, si ndio? So I don't see ikwe presence yako kwa kitchen itakusaidia, utagrow kulearn kitu for your own self survival, but it's not a must.
Yeah.
Usiende kukufa njaa ukiwa huko nje, ujue venye kama ni kitunguu venye inakatakatwa. Unajua kuna maneuvers zingine zenye unahitaji kujua for survival purposes.
Sure. Well, that's great. So we mwanaume uko hapo, hebu enda kitchen na ujifunze kukata kitunguu, ujifunze kushika hiyo sufuria. Utabaki peke yako na utalala njaa hapo. Now, I want us to go to the other thing. I am appreciating all of us who are tuned in, the comments. May God bless you. They are amazing. Now, the other thing, acha nikunje uso kidogo. In our organizations, kwa shule, nataka kwanza tu, I want us first, hii tunauliza kila mtu. Tuko kwako Ruth. Ruth, kwa organization yenu, kwa church, uko shule, si ndio?
Yes.
Campus yenu, secretary anakuanga mwanaume ama anakuanga a lady?
Kwa shule?
Ehe.
Okay, kwa shule yetu sijaona, sijui secretary, but maybe kwa organizations mingi napatanga most ladies.
Ladies. Okay, let's go to Derek. Derek, kwa shule yenu, secretary wa shule anakuanga mwanaume ama anakuanga a lady?
Shule yetu ni ya boys. So ni boy tu.
Ni boy secretary wa principal. Okay. Grace, kwa shule yenu, secretary anakuanga a lady or a man?
A lady.
A lady. Let's go to my right. Ian.
Yes.
Secretary wa shule yenu anakuanga a lady or a gent?
Wa shule yetu, she's a lady.
She's a lady.
Yeah.
Yvonne, secretary wa shule yenu, is she a lady or a gent?
She's a lady.
She's a lady. Paul, wewe kwenye ushawahi enda tuseme organization yenye huko, secretary, is she a lady or a guy?
She's always a lady.
She's normally a lady.
Yeah.
Okay, sa shida iko wapi? Mbona wanaume hatupatikani? And now this is the question that I want us to ask. Is the secretarial job a lady's thing or what is it about? Juu tumesikia mostly, hata mimi kwenye kila place najua the secretary is always a lady. Is it a lady's thing ama ni wanaume hawapendi hiyo job? What do you think of yourself? Tuanze na wewe Paul.
Yes.
What do you think? Is it a lady's thing, the secretary job?
Okay, vile imekuwa imeletwa kwetu, it seems like it's a ladies thing because in the most organizations zenye nimeenda, nimepata maseki wengi ni madams. So the notion yenye imecreatiwa kwa the past times na times zenye ziko ni ati hizo vacants, hizo courses ni za ladies. But still what I can tell our men is we can go to school to pursue hizi courses na pia tukue maseki wazuri.
Okay, hata before tuende hapo, wewe Paul, can you do a secretarial course and can you do the secretary job? Tuachane na hao wengine unaambia, sasa tuko kwako. Can you do that job?
Okay, personally siwezi enda because the notion yenye niko nayo, hata nikipursue hii course, nikienda pale kuuliza job, watatamani kuwe a lady. So mimi kama mwanaume I might lose the chance. Yeah.
Let's go to Yvonne. Yvonne, wewe in your mind, job ya secretary inakuanga ya lady or hata mwanaume anaweza kuwa secretary?
Mi kwangu naona inakaa tu ya lady.
Inakaa tu ya ladies. Okay.
So wewe, okay, you are a lady. Can you pursue a course related to men? Tuseme, for example, something like engineering ya hizi machuma kubwa kubwa ama mechanics. Let's take an example. I know there are ladies who are pursuing mechanics, but can you do that?
Yes.
Okay, so uko sawa na job yenu. Okay, that's good. Let's go to Ian. Ian, tuanze na wewe. Wewe unaweza fanya course ya secretary ama job ya usecretary, ama hiyo ni kazi ya ladies?
For me I believe hiyo ni kazi ya ladies. Mi siwezi enda ati shule ati nikasomea course ya secretary. Haiwezekani.
Okay, that's good. We, ni maoni. Tuko kwa Grace. Grace, kazi ya usecretary ni kazi ya ladies ama pia gents wanaweza ifanya?
Yes.
According to you.
According to me, mostly inaangukia ladies.
Inaangukianga ladies.
Yes, lakini pia the men, they can do it because si kazi ya secretary ni kureceive, kuweka hizo ma papers, wanaweza fanya.
Okay, that's good. Derek, wewe kama Derek unaweza fanya kazi ya usecretary?
Mi siwezi fanya.
Mbona huwezi fanya kazi ya secretary?
Mi na believe hadi vile nilikam shule niko na secretary ni mwanaume, hadi nilishangaa juu unapata secretary ndio hapo ndo watu wanakuja. So watu wana expect tu akuwe lady, tena akuwe beautiful and all that. Ndio sasa mtu akikaa mtu hadi Anamkaribisha tu vizuri.
Anamkaribisha tu. Well, that's amazing. Let's go to Ruth. Ruth, kuna kitu Ian, Derek ametuambia that a secretary is supposed to be beautiful, akuwe welcoming. Is it a quality that men lack, ama hii story ya usecretary na men inaendaje?
So mi ninaona it is not limited to anyone. We have been limited by society that you can do this, you can do that because you are a man, you can do this because you are a lady. But then there is the part of if a male chooses to go for the secretarial job, hafai kuwa discriminated. There are ladies who are in the secretarial jobs and they are not performing. So hii mambo ya usecretary sioni ikiwa limited. Kuna zile soft skills za communication unafaa kulearn, which for ladies sometimes ina come naturally. You know, when a guest comes, utamsmailia, umuulize, you will be able to engage them in a conversation. Lakini mwanaume manze atakwambia habari yako, and then agoje wewe umwambie kenye unataka, hata shinda kikubembeleza. But hizi soft skill, like I've gone to a hotel and the secretary there, and I remember the name very clearly, alikuwa anaitwa Sebastian. He's a man and he was so warm, so welcoming. And on the other hand, venye tulienda hospitali tukapata seki mwingine hapo hivyo, aish, msee alikuwa ametukazia. Hata unashindwa sasa. So I don't think it is in terms of career, it should not be limited to anybody. If you opt, msee akiamua ata pursue hii, ni a give best yake as an individual. So sidhani hiyo haifai kuwa limited. Mi nikiamua sahii nataka kuwa hizi job za wanaume zingine zinakuanga kama Mechanic.
Mechanic. Uende kwa ile hanisaka si unajua hiyo hanisaka exhauster.
Na pia kwa mjengo, mi nishaifanya kwa mjengo, though sikulipwa, nilikuwa naenda kusaidia tu. And it is enjoyable when you get to love what you are doing. So I think we need to change your society norms ya hii ni ya huyu, yeah.
Wow. That is amazing. So wanaume mnasikia, hata kama tuko na sura ngumu ngumu, we can still be secretaries and we can still do it. And it depends with our thinking. Kama unafikiria hiyo ni ya ladies, then maybe hutafaidika and maybe you could have excelled in that area. So that is all we had for today. Thank you our audience wenye mko online, we appreciate you so much. Thank you our audience wenye tuko live hapa. Thank you our guests. May God bless you. Mmekuwa mmetubamba kabisa. You've made our show. Thank you everyone who made this. And before tumalize, oh, nilikuwa nimesahau. I'm Simon, and let's meet again on Tuesday, same time, same place, and Chai ya wageni itakuja online kama iko. May God bless you and bye for now.